Huu ndio mwisho wa aina yoyote ya uhusiano wako na Mungu au wokovu, wokovu kabisa. Waovu hata muwe wengi kiasi gani, waovu hata muwe wengi, hata muwe 1,000, hata muwe milioni, waovu ni waovu. Sifuri sifuri, hata zikiwa bilioni, thamani yake inabakia kuwa sifuri. Waovu hata utaishi maisha yenye wingu gumu sana la wewe kukutana na Mungu. Na hapo ambapo naongea hivi ni ushahidi, ni ushahidi. Siku mbili tatu za nyuma zilizopita hakuna jina la Yesu lilotaja, wala Mungu wala Bwana wala Jehova, hakuna. We ni shahidi, hakuna jina la Yesu lilotaja. Hapo umeshajijua kwamba unatumiwa na shetani. Hapo umeshajijua hakuna maombi unaweza ukaomba yakaombeka. Ujasiri wa waovu. Ukitaka kuamini, spidi ulionayo haipiti mwezi. Hii spidi ulionayo haipiti mwezi, na utakuja kuzima vibaya sana, wewe na waliokutuma na zima, yani aliyekutuma. Paulo anamwambia Timotheo kwamba Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Kwa namna yoyote ile, lazima tuambie watu wajihadhari sana na wewe, kwa sababu unayapinga sana maneno ya Mbarikiwa. Watu ambao tunawalea tutawaambia wajihadhari sana na wewe, lakini Bwana atakulipa sawasawa na ubaya mwingi unaoonyesha juu ya Mbarikiwa.
Mimi ni mgeni, dunia napita, nijitafutie mali ya mbinguni, malaika wananiita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Ya haleluya, watu wa Mungu. Ya wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe kwa namna nyingine. Leo title yangu inasema kwamba ulimwengu umeamua kusimama upande wa shetani kupingana na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa sababu hiyo, huu ndio mwisho wa maisha yako ya wokovu na kipawa au aina yoyote ya huduma uliowahi kuwa nayo duniani. Yaani uhusiano wako wewe na Mungu, uhusiano wako wewe na Mungu, pamoja na jeuri yote utakayokuwa nayo, pamoja na klipu zote utakazotoa, maneno yote utakayoongea, namna yoyote ambayo watu machawa, watu ambao moja kwa moja wana nia ya dhati kusimama upande wako wataungana nawe, lakini wewe jua huu ndio mwisho wa aina yoyote ya uhusiano wako na Mungu au wokovu, wokovu kabisa, ambao wokovu unaweza ukasimama ukatembea na Mungu ukashinda uovu tena duniani. Huu ndio mwisho. Mimi nakwambia, mimi sio Mungu, mimi sio nabii, mimi sio mtume, lakini watu wa aina kama ya kwako hawakuwahi kuja kuwa na uhusiano na Mungu tena mpaka kuondoka kwao duniani. Ilikuwa ni kazi nyepesi sana Yuda Iskariote kumkana Yesu, kumsaliti Yesu, kwenda kumkabidhi mikononi mwa wakuu wa makuhani, mikononi mwa kina Pilato. Ilikuwa kazi nyepesi, lakini baadaye alikuja kugundua hata fedha ambazo alizipata zilikuwa ni fedha ambazo zilikuwa hazikumsaidia chochote, na hatimaye zilifunga hata mlango wa Yuda kutubu kwa Yesu, na hatimaye alijiona kabisa, mimi nitakuwa ni wa kuzimu, nilichofanya ni cha kuzimu, na kwa vyovyote vile siwezi nikasamehewa tena kwa njia yoyote. Na ndio maana aliishia kujinyonga, kwa kuwa alishajua hapa nilichofanya nimeshaharibu, hakuna toba ya aina yoyote ambayo Mungu wa aina yoyote aweza akanisamehe. Mimi nikwambie, kuna mambo tunaweza tukachukulia kiwepesi sana, tunaweza tukachukulia simple sana. Kuna watu tunaweza tukawachukulia simple sana, simple sana, lakini kuna mambo tukiyafanya kulingana na uhusiano tuliokuwa nao sisi na wale watu, nakwambia tunapoteza future yetu yote, kwa sababu hakuna mtu anayekulazimisha uwe chini ya mtu fulani wa Mungu. Ukishakuwa chini ya mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu anatumia wakati, muda wake kuwaza Juu ya wewe, anatumia wakati kukuimarisha, anatumia nguvu, anatumia namna nyingi. Zile zote Mungu anaziona. Mungu yule unayemjua wewe wa mbinguni, ambaye wewe unadai usingekuwa na msingi wako, yule Mungu yule yule wa mbinguni yule anathamini sana kazi ya mtu ambaye wewe anakuongoza, anathamini sana. Yaani mimi nikishakuwa chini ya Mbarikiwa, basi ujue kipande kikubwa sana cha maendeleo yangu, kipande kikubwa sana cha wingu, uwepo wa Mungu, uwezo wa kunena, kutenda, uwezo wa kufanya sawasawa, uwezo ule Mungu anakuwa anaangalia uhusiano nilionao mimi na yule mtu wa Mungu. Ni rahisi sana kudharau, kukejeli, kutukana mtu wa Mungu ambaye alikuwa mbele yako, alikusaidia, alikugharamikia. Lakini mtu mwenye ufahamu sahihi wa Mungu ni nini, angekuwa hata kama yule mtu anaona kweli amekosea, angetafuta namna bora ya kumsema au namna bora ya kumwonya, kwenda kwa unyenyekevu, kwa hofu na matetemeko. Si kana kwamba kina Petro walikuwa wapeleke hoja kwa Yesu, walikuwa wanapeleka, lakini walikuwa wanapelekaje? Walikuwa wanapeleka hoja kwa hofu na matetemeko. Sembuse Paulo anasema, anawaambia Korinto, nilipokuja kwenu niliwajia kwa hofu na matetemeko. Hapa ni Paulo anaenda kuwahubiria watoto wake wa Korinto, anaenda kuwahubiri kwa hofu na matetemeko. Je, si zaidi tunapoenda kwa mtu wa Mungu ambaye yuko juu yetu? Si zaidi kwa mtu ambaye amegharamika, ametumia mali, ametumia vitu mbalimbali kutusaidia? Mimi nikwambie, mimi sio nabii, ila naongea mithili ya chizi, kwa sababu najua ni kweli. Waovu hata muwe wengi kiasi gani, waovu hata muwe wengi, hata muwe 1000, hata muwe milioni, waovu ni waovu. Sifuri sifuri, hata zikiwa bilioni, thamani yake inabakia kuwa sifuri. Waovu hata muwe wengi kiasi gani, kwa sababu ni kweli wanaofuatilia na kucomment clip zako kana kwamba wao wanasema sisi kweli tulimwambia, ni wengi, ni kweli ni wengi, lakini waovu hata muwe bilioni ni waovu, hata muwe trilioni ni waovu. Waovu bila kujalisha idadi yenu, mtabaki kuwa waovu. Nasema mimi sio nabii, lakini huu ndio mwisho wa maisha yako yoyote ya wokovu wowote, Mungu wa aina yoyote uliyewahi kumtegemea, kumtaja ukisema umeokoka. Huu ndio mwisho wa uhusiano wako wewe na Mungu. Huu ndio utakuwa mwisho. Haya uliyoyafanya yatakuwa ndio mwisho wa uhusiano wako wewe na aina yoyote ya Mungu, aina yoyote, aina yoyote. Nakwambia huu utakuwa ni mwanzo wewe kuishi maisha ambayo hakuna Yesu utakayemtaja, hakuna Mungu utakayemtaja ambaye atasikia maombi yako. Utaishi maisha yenye wingu gumu sana la wewe kukutana na Mungu. Na hapo ambapo naongea hivi ni ushahidi, ni ushahidi. Siku mbili tatu za nyuma zilizopita hakuna jina la Yesu lilotaja, wala Mungu wala Bwana wala Jehova, hakuna. Wewe ni shahidi, hakuna jina la Yesu lilotaja. Hapo umeshajijua kwamba unatumiwa na shetani. Hapo umeshajijua hakuna maombi unaweza ukaomba yakaombeka. Hapo umeshajijua kwamba umeshaanguka, hata kama hujazini, lakini ndani ya moyo wako umeshaona kwamba uvuli wa Bwana umeshaondoka juu yako. Lakini kwa sababu ya kutetea maslahi na tija fulani, unaamua uendelee kusimama kusema mimi nitapigana hadi mwisho, mliwaweza watu wengine, mimi hamniwezi, siwezi nikanyamaza kwenye ubaya. My dear, nikwambie, vyovyote ambavyo utasimama, huu ndio utakuwa mwisho wa aina yoyote ya Yesu au Mungu utakayemhubiri. Huu nasema huu ndio utakuwa mwisho. Hapo penyewe ulipo unajijua, una wingu gumu sana la kuomba, na huenda huwa uombi hata dakika 5-10 kwa siku haufikishi, kwa sababu ukishamkosea mtu aliyeko juu yako, nakwambia ni uhakika lazima wingu liwe gumu sana, uwepo na uvuli wa Mungu uondoke juu yako. Hicho anachoongea sasa ni ubishi na uzoefu wa kidini na imani za misukule. Nikusomee kidogo maandiko, nikusomee kidogo maandiko, nikusomee kidogo maandiko. Lakini hapa ulipo sasa umeshaharibu kwa kiwango kikubwa, hata kupata tu rehema kwa mtu wa Mungu, sio kwa Mungu, kwa mtu wa Mungu, kazi ngumu sana, kazi ngumu sana, kazi ngumu sana, ngumu sana. Mithali 28 mstari wa kwanza, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Ujasiri wako unaonekana ni mithili ya ujasiri wa wenye haki, lakini ujasiri wa waovu. Ukitaka kuamini, spidi hii ulionayo haipiti mwezi. Hii.
Spidi ulionayo haipiti mwezi, na utakuja kuzima vibaya sana, wewe na waliokutuma na shetani aliyekutuma, mabalozi wa kuzimu waliokutuma usimamie jambo la kushurutisha au kuhamasisha mabaya yampate mtu asiye na makosa. Wewe na kuzimu waliokutuma au watu waliokutuma, kwa vyovyote vile wote watajua kwamba umeanguka. Anguko lako litakuwa baya sana, kwa sababu mwisho yote shetani ili afanikishe anguko la mtu huwa anafanya kama anamsifia ili we mtu ajione yuko kwenye track salama, lakini kumbe alimadam unayafanya ni maovu, hauwezi ukawa kwenye track salama. Yani ni rahisi sana. Unajua maneno haya tunayoongea inakuwa inaonyesha mbona hata yeye mwenyewe anaongea haya. Nikwambie, ni rahisi sana Mungu kushuka kwenye gari na shetani kupanda kwenye gari na kuanza kuliendesha lile gari kwa spidi ile ile. Mimi nikwambie, wewe sio kwanza kusema Mbarikiwa amepotea, kikosi kazi track yao ni ya uongo. Sio kwanza, walikuweko watu walioonyesha wana misimamo, nimepata kanisa naweza nikalisaidia, lakini nikwambie walivyoondoka walizima moja kwa moja, mpaka leo wako kimya, yani uvuli wa Mungu umeondoka juu yao moja kwa moja. Mimi nikwambie, mimi sio nabii, mimi sio mtume, sina macho ya Mungu, lakini nakwambia alimadamu umemwasi mtu wa Mungu na kuanza kumrushia matusi, mwisho wako utakuwa ni mwisho mbaya sana. Huenda wewe haujui, lakini kinachoitwa kwanza wokovu, Mungu Yesu, hata hapo ulipo sasa hauwezi ukaomba wewe, hauwezi ukataja Mungu. Utataja Mungu yupi? Utataja Yesu yupi? Wakati watu waliokufundisha maombi tayari umeshaanza kuwatukana, kuwarushia matusi. Hapo ulipo wewe ni shahidi ya uombi, ushakuwa pagani, ni shahidi ya uombi. Hata ukisema mimi unaomba wapi? Hauombi, wewe ni shahidi. Hauombi, hakuna jina la Mungu, hakuna Yesu unaweza ukataja, na uvuli wa Mungu umeshaondoka juu yako, wewe ni shahidi. Wewe ni shahidi na moyo wako ni shahidi. Lakini kwa kuwa kuna maslahi fulani unazitafuta, unalazimika uendelee kupewa nguvu na shetani aliyekutuma ili uendelee kusimamia hayo. Mithali 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema. Heri kuchagua wewe ni mtu ambaye uvuli wa Mungu utakuwa juu yako, sababu nimekwambia ni hakika, narudia mara nyingi, ni hakika hapo ulipo hauombi, hauombi, hakuna Yesu unaweza ukataja kwa roho mbaya ulio nayo na makusudi ya kishetani unayoyatangaza kwa nguvu zote kwamba mimi nitamsimamia shetani na nitahakikisha shetani anashinda. Mimi nikwambie vyovyote iwavyo, hapa tulipo hata tukifungwa, hapa tulipo hata tukiuawa, hatujashindwa. Paulo aliwahi kusema kwamba kama tulivyotazamia ya kwamba hatutaaibika, vile vile hata sasa tunatazamia kwamba hatutaaibika. Tutakuwa dhaifu, tutapita kwenye siku za giza, siku nyingi, lakini bado hatutaaibika. Tunaweza tukafungwa, tunaweza tukategewa sumu, tunaweza tukauawa, lakini bado hatutaaibika. Watu wa Mungu kuuawa, kuingia kwenye namna nyingi za mateso haikuwa na maana kwamba kule ni kuaibika. Wakati mwingine waliingia kwenye mazingira yale na ikawa sababu ya wokovu na heshima kubwa. Ni kweli Yuda Iskariote alifanikiwa kumsaliti Yesu, ni kweli Yesu aliteswa, lakini mwisho wa Yesu ulikuwa mwisho wa heshima, na mwisho wa Yuda Iskariote ulikuwa mwisho wa aibu. Mimi nakwambia vyovyote itakavyokuwa, na hapa ulipofika sasa, kiburi ulichojengea, siku hata siku, tukitoa clip unatoa clip, tukitoa clip unatoa clip, unaonyesha wazi unashindana. Yani kuna game, unasema game lichezwe, kuna mashindano fulani unayo. Mimi nikwambie kwa namna yoyote, namna yoyote itakayotokea mbele yetu, bado wewe utakuwa na mwisho wa aibu, kwa sababu kuna mahali ambapo Ahabu alitabiriwa na Eliya ya kwamba wewe damu yako itamwagika kwenye Yezreeli hii ambayo ulimwaga damu ya Naboth. Mwisho yote yeye alichodhani, kwa sababu baadaye Eliya akawa ameondoka, unabii ule haujatimia, yeye alidhani kwamba basi imeshaisha. Mimi nikwambie, Mungu huwa hasahau mambo. Tutasahau wanadamu, tutapuuza wanadamu. Mungu huwa hasahau ubaya fulani ambao mtu aliufanya kwa watu wa Mungu.
Namna zote ulizozifanya, mimi nikwambie, namna zote, fitina zote, jeuri yote ulionayo, natamka huu ndio utakuwa mwisho wa wokovu wa Yesu yeyote uliyekuwa na uhusiano naye na Mungu yeyote uliyekuwa na uhusiano naye. Nimalizie kidogo, nisome kidogo nikiwa namalizia kidogo tu katika Timotheo wa pili 4:14. Katika Timotheo wa pili 4:14, ndio maana tunawaambia watu ya kwamba watu kama hao ambao walikuwa wanaonyesha kana kwamba wanafuatia vitu fulani, lakini kumbe walikuwa wanatafuta kama pointi za kumpiga mtu. Mtu wa Mungu hapigwagi wewe, hapigwagi. Mtu wa Mungu hawezi kupigwa hata siku moja, hata siku moja. Yeye hata akipatwa na mabaya, akafa, hajapigwa, hajashindwa, hajapigwa. Nikusomee kidogo hapa Timotheo wa pili 4:14. Ili ujue tu kwamba Bwana atakulipa, atakulipa. Hiyo hatuna mashaka hata kidogo. Haya tunaongea ili tukujuze ya kwamba hayo unayofanya, haya tunaongea ili yabaki historia, yabaki historia, ijulikane kwamba tulikwambia wewe na wanaokupa kichwa kwa kucomment uongo, yani wewe na wanaokupa kichwa wawe wanafahamu ya kwamba ni kweli wewe kama wewe kuna mambo unayatafuta, lakini hivi unavyofanya ndo unaiangamiza nafsi yako milele milele. Yani unaiangamiza nafsi yako sio tu hapa duniani, unaiangamiza nafsi yako milele, na wote walio nyuma yako, wafuasi wako wanaokufuatilia, wanaokujaza kichwa, tunataka utakapoaibika wajue ya kwamba namna hii ya maisha huwa inawapeleka watu mahali fulani, inawapeleka watu mahali fulani. Mimi nishakwambia hakuna Yesu unaweza ukamtaja kwa roho mbaya kama hiyo. Hakuna Mungu unaweza ukamtaja, hakuna maombi unaweza ukaomba hapo ulipo. Kwa vyote vile, wingu la kuomba ni gumu sana, huwezi ukataja hata Yesu mara mbili, yani kutaja Yesu na kuhitaji, maneno haya mawili haya, Yesu na kuhitaji, ukataja kwa dakika 5 10 hapo ulipo, hauwezi ukataja. Wingu ulilonalo ni gumu sana. Uvuli wa Mungu umeshaondoka juu yako, lakini ubishi na ushetani uliojengewa, ukitaka kana kwamba yani kumsaliti mtu wa Mungu na kusimama upande wa shetani, mimi nikwambie haya unayofanya ni maangamizo kabisa ya nafsi yako. Na pale ambapo uvuli wa Mungu utakapoondoka juu yako, ndipo utakapojigundua kwamba uko uchi, na hatimaye utaona hakuna maana ya kuishi duniani. Nakwambia baada ya mambo haya, sio tu Mungu atakapojitokeza kwetu, ndani ya muda mchache sana utajikuta hakuna hata mtu mmoja anayeangalia chaneli yako. Ndipo utakapojua hata injili ulizokuwa unahubiri ulikuwa unafuatiliwa na watu, kwa sababu watu waliona uvuli wa Mungu ulio juu yako uliotokana na Mbarikiwa. Utakavyoona anaanza kuangalia mtu mmoja wawili, au hata wale ambao ulikuwa nadhani umewateka hawapo, wanaendelea kuangalia, wamepotea wote. Ndipo utakapojua uvuli wa Bwana umeondoka juu yako. Hayo unayofanya ni mambo ambayo ndio mwisho wa wokovu wako wowote, na Mungu yeyote unayejifanya unamsimamia shetani wa kuzimu. Nisome Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, nianzie mstari wa 9 ambao Paulo alikuwa anamwasa Timotheo juu ya watu mbalimbali. Jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia, Luka peke yake yupo pamoja nami, yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Okay, hayo yote lile joo. Mstari wa 14, Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Kwa nini sasa unawaambia watu wasinifuatilie? Ni lazima, yani Paulo anamwambia Timotheo kwamba Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake. Nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Kwa namna yote ile lazima tuambie watu Wajihadhari sana na wewe, kwa sababu unayapinga sana maneno ya Mbarikiwa. Watu ambao tunawalea tutawaambia wajihadhari sana na wewe, lakini Bwana atakulipa sawasawa na ubaya mwingi unaoonyesha juu ya Mbarikiwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Vyovyote vile, lolote itakayotokea, lakini tunachokisema ni kwamba heri mtu yule afae katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Lakini huu ndio mwisho wa Yesu yoyote uliokuwa unamtaja, huu ndio mwisho wa Mungu yoyote uliokuwa unamtaja, na huu ndio mwisho wa wokovu wowote uliowahi kuokoka. Ulimwengu na watu wote wanaokufuatilia watakaoiga njia zako, ndio utakuwa mwisho wa wokovu wao, asema Bwana wa majeshi. Maranatha.